Yes, sauti ya wahenga inasikika ndani ya masikio ya wengi kabisa ikisema Dar es Salaam Young Africans robo finali ile pale. Mimi naitwa Saidi Tundu na hapa nipo na Godlisten MURO akitaka kuchakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Bwana Godlisten MURO, uko sawa sawa?
Sasa hivi tu tuliko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanakwenda.
Mambo yanakwenda vizuri.
Mtaji wa kwanza.
Mtaji wa kwanza uhai, ambao hiyo ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Hakika mtaji wa pili.
Wa pili pia ni majaliwa yake mengine, afya. Baada ya hapo, juhudi zako binafsi, pambana. Hakuna mtu atakuletea shilingi 200 nyumbani ukiwa umelala.
Ndio.
Hiyo lazima tukumbushane. Ushakuwa una uhai na Mungu kakupa afya, fungua mlango. Mguu wa kutokea ndio huo huo mguu wako wa riski, shehe.
Wenyewe anasema Yasini kinga, lakini na mbio uwe nazo, kwa maana sawa tumeumbwa, lakini inabidi tupambane kwenye utafutaji.
Lazima utoke. Lazima utoke. Hakuna mtu yoyote kwenye taifa lote duniani atakuja nyumbani atakwambia Tuntu 5,000 ya unga.
Ndio.
Lazima tutoke.
Mimi mwalimu wangu aliwahi kuniambia kwamba tusitafute sababu, kwa maana ya kwamba ukaanza kuleta visingizio, oh, hichi kimekaa hivi, hichi kimekaa hivi, wewe pambana. Nilikuwa nasema hesabu si ngumu, anasema usitafute sababu, mwalimu afahamiki, sijui mwalimu hivi.
Yeah.
Kwa ile concept nimeibeba mpaka sasa hivi naishi nayo, kwa maana ya kwamba nikiamini ya kwamba nikitafuta, nikipambana, ndio Mungu ambapo atatusimamia.
Sawa. Safi. Yeah. Kabisa, kabisa.
Nataka tuache huko, unaitizama Dar es Salaam Young Africans na Al Ahly kwa pointi sasa hivi ni kama kwamba wapo pamoja hivi, pointi 4 kwa 4, sawa sawa.
Yeah. Yeah.
Unaiona safari ya Dar es Salaam Young Africans kwenda hatua ya robo finali, kwa sababu wameonyesha ule ugiant kweli kweli. JS Kabylie alama moja, lakini FAR Rabat alama moja, wao wakiwa na Al Ahly pale juu kileleni kabisa. Nataka tuangalie hapo safari ya Dar es Salaam Young Africans robo finali tayari imeshaiva au bado mapema?
Ni vile tu mimi huwa wakati mwingine klipu ambazo ya video nyingi nilizozungumza huwa sipendi kuichukua kama ushahidi afu tena kuileta.
Ndio.
Ila tulizungumza hapa JM News kama unakumbuka.
Ndio.
Kuna siku tulifanya video ya aina ya makundi yalivyo, la Simba, la Young Africans. Unakumbuka nikiwa hapa nilikwambia Young Africans ana uwezo wa kufanya vizuri dhidi ya hizi timu zote tatu. Kama unakumbuka hicho kitu.
Na wewe ndo nadhani ndo mchambuzi ambaye hukuwakatia tamaa Dar es Salaam Young Africans hata kama wapo kwenye kundi gumu namna hii.
Nilikwambia Young Africans anaweza kumfunga Ahly hapa, anaweza kumfunga FAR Rabat hapa, anaweza kumfunga JS Kabylie hapa kwenye zile point 9.
Ndio. Ndio.
Kwa material ya kikosi alichonacho, bila kujalisha timu imekliki haijakliki.
Ndio.
Na ndio nakumbuka kuna statement ilikuwa naisema kila siku. Uzuri wa michuano ya Afrika inatisha makundi ya kipangwa, sababu mnatishana kwenye stori za mtaani.
Ndio.
Michuano ikianza watu damu zimechemka, kinapigwa.
Dakika 90 ndio ambazo zitaamua.
Sijui kama unanielewa vizuri.
Ndio.
Na hii nilisema ni kwa vilabu vingi, sijui Simba, sijui Azam, sijui, lakini kila mmoja anapambana kwenye eneo lake. Sasa kwa sababu tunamzungumza Young Africans na hichi ambacho kinaendelea, inawezekana mtu akasema bwana unakwenda na upepo kwa sababu tu Yanga ameshapata pointi 4 ushaanza kutengeneza.
Ndio.
No, thank
Lakini nakumbuka maneno kabla wakati wa makundi ulieleza vizuri kabisa.
you. Yes, kabisa. Sasa tusizungumze sana juu ya utetezi wa vitu tulivyovizungumza mwanzo, lakini unaona mkakati, unajua mkakati wa timu kwenda kwenye hatua zinazofuata.
Ndio.
Mimi huwa nasemaga siku zote, ukishakuwa na tactician, kocha bora kwenye uwezo wa kimbinu ambaye anafanya vizuri, hiyo ni tiketi yako ya kwanza ya wewe kuzishinda mechi ngumu za Afrika.
Ndio.
Pedro Gonçalves anatoka timu ya taifa ya Angola na amefanya vizuri na Angola kuanzia under 17, under 20 mpaka senior team, lakini yuko na Young Africans ambayo inaweza ikawa na mchanganyiko wa wachezaji wazuri, lakini issue ilikuwa inakosekana muunganiko,
Ndio. Ile chemistry.
chemistry ya kitimu. Nani ameingia msimu huu acheze na nani? Nani anapaswa kupatana na nani? Nani anapaswa kuanza kwenye aina gani ya game? Tumeanza kuona kidogo zile radicals za mwalimu, particles zinazodondoka. Huyu ndo Pedro, kwa sababu kwanza timu imepata tunasema uhai mpya, wanasema ku rejuvenate. Unaonaga mto ukikauka alafu mvua ikinyesha kidogo ule mto unajaa upya, wanasema river rejuvenation, yeah? Sasa timu na yenyewe inafanyaga rejuvenation. Inaweza kuwa wachezaji wale wale wametumika, mnasema wameshachoka, spirit hakuna. Akitokea mwalimu ambaye anaweza kuja kutumia tekniki zake kuibua upya spirit, unaona mbona timu tena imerudi. Sasa hicho kinahitajika sana.
Na wachezaji huwa wanakigundua kwenye engo moja.
Mm.
Wakishagundua huyu mwalimu kila anachokifanya kinaleta matokeo kwenye timu, sio ya ushindi tu, ila hata wakiona hii timu mbona ngumu, afu tumeweza kuidominate kimbinu, wanajua pale tuna mtu amesimama kwenye benchi, wanaanza kumheshimu.
Ndio. Mm.
Wakianza kumheshimu, baada ya hapo wanampenda. Wakianza kumpenda, wanachagua kumpigania. Wakichagua kumpigania, spiriti zao zitakuwa juu.
Mm.
Spiriti zikiwa juu, wanachagua kucheza na aina yoyote ya mpinzani. Hiyo ndio cycle ya mwalimu anavyoweza kutengeneza timu kuwa na ujeuri dhidi ya mpinzani yoyote.
Mm.
Sasa bahati nzuri ni kwamba kwa hizi mechi mbili hizi zimewafanya wachezaji waseme nchi ya ahadi tunafika.
Mm.
Ukishamfunga FAR Rabat, anayeonekana ndio fainali yako kwenye kundi, sababu kwenye kundi la Yanga fainali ni FAR Rabat.
Ndio. Mm. Mm.
Fainali ya kwanza ishachezwa, Yanga kashinda.
Ndio.
Kwa sababu gani nasema ni fainali? JS Kabylie anatazamwa kama ndio timu ambayo inaonekana nomo kwenye ushindani kwenye kundi, japo sio hivyo, lakini yes, Ahali ana makombe 12, ndio bingwa wa kihistoria.
Mm. Sio hivyo, maanake umeona kazi yake wanaifanya ni kubwa kweli kweli. Mm.
Huyu anatazamwa kama vile given, kashakaa kwenye poti yake ya robo fainali, piga ua pale Cairo atashinda mechi zake, si ndio?
Ndio. Mm. Mm. Ndio. Mm.
Katoka ugenini naye kapata sare.
Mm.
Kwa fainali kubwa anayoiona kwenye kundi la Yanga ni Yanga na FAR Rabat.
Mm.
Sasa kama Yanga ameshamfunga FAR Rabat na amekwenda kucheza dhidi ya JS Kabylie, amepata sare na ni kwa machozi, jasho na damu.
Mm.
Mtu akiona hivi sio kwamba tuna kati ya kwanza ilienda ya 90 ikaisha.
Mm.
Hapo katikati zilikuwa ni safari za watu kulia, kusweti, kuvuja damu na kupuliziwa spray arudi tena ganzi, maisha yaende.
Mabonde na milima. Mm. Wamebeba nembo ya Dar es Salaam Young Africans.
You understand? Kwa hiyo unaweza ukaona hichi ndio kinachoweza kupa nguvu ya kuona okay, sasa hapa katikati ingekuwa bado mechi zinaendelea za CAF, sababu raundi ya pili ndio imestop mpaka Januari mwishoni.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Hapa katikati kuna teams za taifa kuanza maandalizi ya AFCON Disemba 21 inaanza, Mungu akipenda, au sio?
Mm. Mm. Ndio.
Baada ya hapo unazungumza Champions League itarudi nafikiri Januari 23 ama Januari 22. Kwa hiyo unaongelea kutoka leo Novemba inaelekea Disemba tuseme, inawezekana ni kuna mwezi karibia na nusu ndio timu zitarudi tena.
Mm. Ndio. Ndio.
Sasa mwalimu kuna wakati fulani anashtuka, natamani tungekuwa na muendelezo wa hizi mechi tu, gari lishawaka.
Mm.
Kwa hiyo itabidi tena niendelee kusuka kikosi nianze upya, which is not a problem, sio tatizo kubwa, lakini kwa mujibu wa swali lako bado naiona safari yao robo finali inawezekana kwa namna ifuatayo.
Mhm.
Wameshapata pointi 4.
Ndio.
Bahati nzuri 3 nyumbani, 1 ugenini.
Mm.
Wamedhihirisha kwamba hata ikitokea ugenini kwa FAR Rabat Morocco na Ahli mazingira yakawa magumu wakapoteza, bado naendelea kusisitiza ile kauli yangu.
Mm. Mm. Ndio.
Young Africans nyumbani anaweza akashinda dhidi ya Ahli, anaweza akashinda dhidi ya JS Kabylie.
Yes, kabili. Mm.
Kwa JS Kabylie unaweza ukasema given kwamba ni wao kuuma meno. Kama jana walitengeneza zaidi ya nafasi 6 ambazo zilikuwa tunasema ni promising attack, shambulizi ambalo linatoa ahadi ama linatoa mwelekeo, inaweza kaenda kutengenezwa bao.
Mm.
Kwa hiyo wanaweza kufanya hivyo, wanaweza kuongeza ufanisi na kufunga bao, wanaweza kuongeza ufanisi wa kujilinda, wanaweza kuongeza ufanisi wa kutunza possession ya timu.
Mm. Mm.
Hicho tu kitu ambacho tena kwa dirisha dogo inawezekana kama watakuwa kwenye mpango wa kuboresha kikosi chao, ama mwalimu akaa kwenye mpango wa kuboresha kikosi sio tu kwa kununua kwenye dirisha dogo, hata kwa kupika tena kitu kipya, kwa sababu sio wachezaji wote wataenda AFCON kwenye timu za taifa.
Mm. Ndio. Ndio.
Inaweza kuwa kundi kubwa akabaki nalo, labda akapewa mapumziko baada ya mechi za ligi za hapa katikati kabla ya ligi kusimama, mapumziko ya wiki labda mbili, wakarudi tena kambini, wakaanza programu ya kujifua kwa ajili ya hiyo Januari na michuano migumu ya Afrika.
Mm.
Kwa hiyo bado naiona pointi kuanzia 8, 9, 10 Young Africans anaweza akazipata kwa kuuma meno vile vile, na hata kuweza kupata sare nyingine mojawapo, either Cairo ama FAR Rabat pale Morocco inawezekana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hizi nne at least Yanga anahitaji pointi 5, ambazo hizo ni sare 2 pamoja na ushindi mechi moja.
Mm. Ndio.
Kati ya hizo mechi 4 anaweza akasema yes, pale Cairo panaweza pakawa pagumu nikapoteza kwa Ahly.
Mm.
Yes, FAR Rabat panaweza pakawa pagumu nikapoteza.
Ndio.
Lakini pale Zanzibar kama kampeni aliyoanza nayo dhidi ya FAR Rabat ya kushinda, anaweza akaendelea kutunza ile spirit.
Ndio.
Bado kuna pointi 5 mpaka 6 ambazo ukijumlisha na 4 zinaweza zikawa 9 mpaka 10 zikamfanya aelekee katika hatua.
Ni faida ipi ambayo Dar es Salaam Young Africans wanaweza kuipata moja kwa moja wakiwa katika uwanja wa nyumbani? Tuanzie hapo.
Faida ya kwanza uwanja wa nyumbani ni support unaipata kubwa ya mashabiki wako. Hii ni formula ya dunia nzima.
Ndio.
Psychology inayotengenezwa ukiwa nyuma ya mashabiki wako ni kubwa. Nguvu ya ziada inayoongezeka. Haujihisi mgeni, haujihisi mtumwa.
Ndio.
Namba mbili ni mazingira ambayo players wako wanayajua, wanacheza mara kwa mara, kitu ambacho kinawezekana ni chanya kwa upande wao. Lakini namba tatu, inawezekana wakatumia advantage pia ya muda wa mchezo. Timu nyingi za Afrika ya Kaskazini zinacheza mechi zao usiku, sababu Afrika ya Kaskazini, nchi za Kiarabu zile zinakuwa na joto kali wakati wa mchana. Wengi wanaanza kufanya shughuli zao wakati wa usiku, na hata football, shughuli za mpira zinafanyika usiku.
Ndio.
Kwa hiyo wengi unakuta mazingira ya kucheza either mchana ama jioni fulani inakuwa ngumu sana kwao. Lakini wakati huu ambao soka limepiga hatua ya kisayansi, timu nyingi zimeshaanza kufahamu tukienda kwenye hali ya hewa fulani lazima tuwahi mapema tukazoea hali ya hewa, tukatrain kwenye huo muda ambao tutacheza kwenye mchezo.
Ndio.
Siku hizi hiyo factor ni kama binafsi huwa naiondoa hiyo ya muda wa mchezo, lakini tunazungumza yale mazingira ya kiwanja, faida ya wachezaji, faida ya mashabiki uliokuwa nao.
Kwa geographical factors sio sawa tena.
Siku hizi watu wanaifanyia kazi, sababu tukishajua tunatoka sisi Misri hapa Cairo, tutakwenda kucheza pale Tanzania na Dar es Salaam ama Zanzibar saa 10. Wanaanza kutrain mchana hata wakiwa kwao kule kule, na watakuja hapa siku 3 kabla watatrain ule ule muda wa mchezo. Tayari wamesha acclimatize. Sababu binadamu tunaamini sio rigid, sio kitu tu ambacho kinaweza kuwa stagnant ya kibadiliki.
Ndio.
Ni kama maji, kiweka kwenye friji yataganda, yatakuwa maada ya bisi ama solid state, si ndio?
Ni maanake atakuwa solid.
Ukiyapeleka jikoni ama kwenye jua kali yatayeyuka, yatakuwa liquid state, sio?
Atakuwa ni liquid, atakuwa ni liquid. Ndio. Ndio.
Ukiyachemsha yatatoa mvuke, yatakuwa ni gaseous, maana yake itakuwa katika hali ya gesi, si ndio?
Mvuke mvuke fulani.
Kwa hiyo ni sawa na binadamu, ukipeleka kwenye mazingira ya baridi akakaa wiki moja mbili akayazoea, ataona ndo maisha haya yanaendelea nayo. Kwenye joto atateseka mwezi, yeye atazoea. Kwa hiyo siku hizi wana train kwenye falsafa hiyo ya kujua hali ya hewa, lakini engo kubwa ni kwamba wao kwanza, ile kuwa tuna saikolojia tumepaamini hapa Zanzibar ndio uwanja wa nyumbani, tayari inaanza kutengeneza spirit bora kwao, na wamekuwa na advantage sana kwenye ule uwanja.
Ndio.
Wameshinda michuano ya FA msimu uliopita ya CRDB pale, wameshinda mchezo wao wa ligi kuu nafikiri wacheza Singida pale pale, wameshinda juzi dhidi ya FAR Rabat.
Ndio.
Inaanza kutengeneza mentality, wao wataanza kuamini Amani Complex hatoki mtu, sio kama Simba ambavyo waliwahi kutengeneza ile kauli mbiu ya kwa Mkapa ama Lupaso hatoki mtu.
Ndio. Legacy yao. Ndio.
Inawezekana Young Africans wameanza kuitengeneza pale, japo mashabiki wengi wa bara utaona wanatamani pia timu icheze kwa Mkapa waione, wale ambao hawana access ya kufika visiwani Zanzibar, lakini end of the time wapo katika ardhi ambao wanaamini ni sehemu ambao wataitumia yote katika michuano hii ya Champions League hatua ya makundi.
Young Africans watatumia vizuri faida ya uwanja wa nyumbani, kwa maana akija JS Kabylie wakaumana naye meno pale na kuchukua alama 3, lakini pia Al Ahly kwa maana akichukua pointi moja pale, 4 hizo wameondoka vizuri kabisa, si ndio?
Yes, unajua hata wakishinda sasa hivi mchezo mmoja kwa mfano wa JS Kabylie wa nyumbani, kwa mfano watakuwa na alama 7, sivyo?
Ndio.
Sawa. Ikitokea hata Ahly Yanga asiposhinda anaweza akapata alama 8, si ndio?
Ndio.
Na bado akaweza kwenda kupambania tena alama 1 dhidi ya FAR Rabat. Kikubwa awe na at least mahesabu ya kuanzia pointi 9 zinaweza zikawa salama zaidi kuelekea kwenye hatua ya, kwa sababu nimekuambia wapinzani wakubwa wa Young Africans ni FAR Rabat pamoja na JS Kabylie.
JS Kabylie.
Hao ndio wakuumana nao, sababu hao wote wana pointi 12. Yaani Yanga akiwaangalia JS Kabylie na FAR Rabat, home and away, home and away, 6-6 ni 12.
Ndio. Ndio.
Ameshachukua ngapi kati ya hizo 12?
Ameshadaka 4.
4 kati ya 6. Kwa kuna 6 zingine ambazo anaweza akazidai huko huko.
Ndio.
What if akizipata tena 4? Ni ngapi?
Hizo 8 tunaondoka mapema tu.
8. Muangalie na Ahly pale, at least upate sare moja wapo. Kwa sababu wakati mwingine ukijiwekea malengo ya juu unaweza ikaingia panic ya kimichezo. Lakini kwa hichi Saidi Tuntu na watazamaji wako, naamini yuko kwenye fomu ya juu kuliko vilabu vyote vya Tanzania vinavyowakilisha kwa sasa. Kivipi? Kwa sababu ya matokeo waliokuwa nayo, ndio timu yenye pointi nyingi.
Azam ameshafungwa mechi mbili, Black Stars ameshafungwa mechi moja, Simba ameshapoteza mechi moja.
Ndio.
Kwa timu pekee ambayo mpaka sasa inafanya vema bila kupepesa macho. Hiyo inahitaji upendeleo.
Haitaki upendeleo kabisa.
Inahitaji uonyeshe kwamba wewe ni muungwana kiasi gani.
Mpira ni wa wazi.
Uko wazi. Sasa inahitajika wao ku maintain hicho walichoanza nacho. Na hata ikitokea wamepoteza mchezo wowote, wanapaswa kuendelea kubaki kwenye malengo yao.
Nataka sasa tu waage watazamaji wangu kwa kuambia kwamba wa subscribe, wa like na kushare ili wawe wa mwanzo kabisa kupata haya mahojiano haya. Moja kati ya mtu nguli kabisa, wewe gwiji kabisa katika sekta hii ya michezo.
Ya, hii ni JM News TV. Sports inazungumzwa. Sports inapigwa sana stori zake hapa. Karibu sana JM News TV. Uweze kusubscribe kama bado hujasubscribe, like, comment, lakini zaidi sana ukiweza kushare kazi zetu na kuweza kuona wenzako na marafiki zako na rafiki zako wengine na rafiki zake na rafiki zako wanaweza kuungana nasi kuweza kupata vipindi vingi. Hapa wachambuzi tofauti tofauti nguli wanaingia na kutoka, lakini watangazaji ambao wanafanya kazi ya uweledi wakiongozwa na Saidi Tuntu, shughuli zinafanyika kweli kweli. Karibu sana. Waspanyola wanasema bienvenidos, yani karibuni sana.